Sema kama Yanga hajacheza msimamo hauwezi kuchangamka. Mnatuambiaje sasa Kagera Sugar wanasubiri kule Bukoba?
Sio tu msimamo, kama Young Africans Sports Club hajacheza, maana yake hakuna kitu cha maana wa Tanzania, wana Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla imekiona kwenye ligi. Ni mpaka Yanga acheze ndiko ambako watu wanaweza kuanza kuchambua sasa ligi vizuri, kuchambua mpira vizuri. Mechi nyingi zilizochezwa hapa hazichambuliki. Mechi nyingi za hapa hazichambuliki, ni mechi ambazo ni piga ni kupige. Watu wengine wanacheza, wachezaji wamezuiwa, watu wengine wachezaji wao hawajui wako wapi, ni piga ni kupige. Mechi ambayo hata wachambuzi watakaa kwenye vipindi vyao waanze kuchambua vizuri, mechi ambayo Afrika itaweza kuelezea ubora wa ligi ilipo sasa hivi ni mechi ya Young Africans dhidi ya Kagera. Na sio kwa sababu ya Kagera, ni kwa sababu bingwa mtetezi ambaye ni Young Africans atakuwepo dimbani siku hiyo. Ndio siku ambayo bodi ya ligi wanaweza kupost sasa kwamba ligi kuu imerudi, na watu kutoka Misri, kutoka Algeria, kutoka Morocco, kutoka Afrika Kusini wakalike kwa wingi, kwa sababu wameona mpira unaofanana na ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo kimsingi mechi yetu dhidi ya Kagera Sugar Young Africans tunakwenda sasa kupeleka uchambuzi kwenye vipindi vya michezo, lakini pia tunakwenda kupeleka habari kubwa ya ligi kuu ya Tanzania bara Afrika nzima.
Lakini unakubali kwamba ni moja kati ya viwanja ambavyo vinawapa tabu sana Yanga.
Sahihi kabisa. Mwaka jana pale tulishindwa kupata ushindi, na hatukushindwa kwa sababu tulikuwa wadhaifu, tulishindwa kwa sababu Kagera pia walikuwa wako vizuri sana. Msimu huu Kagera wenyewe wanaweza wasiongee mbele za watu, lakini naamini walipo huko hawalali, hawanywi, hawafanyi chochote wakiwaza Young Africans. Wana walimu wazuri, lakini ukifikiria nani ataanza kwenye kosi ya Young Africans, appetite yote inakata. Yaani ukiwa kama kocha wa Kagera Sugar alafu Yanga wanaambiwa wanapanda ndege wanakuja, ukifikiria kama ataanza Baleke au ataanza Dube, ataanza Mzize au ataanza Musonda, ataanza Chama au ataanza Azizi, ataanza Duke au ataanza Pacome, tayari appetite ya chakula ina kutoka. Kwa hiyo nafahamu shida wanayoipitia Kagera Sugar, na tuwaambie sisi kama Young Africans tunakuja kwa ajili ya kutafuta pointi zetu 3 za kwanza za ligi, na inshallah tutapambana tuweze kuzipata.
Sawa.
Pia rais alisema kwamba kutokana na idadi ya magoli mlikuwa mkishinda katika msimu uliopita, mechi zenu zilikuwa ngumu, mlikuwa mnakamiwa sana. Kwenye msimu huu ambao unaenda kuanza dhidi ya Kagera, mnaiona hiyo kwa kile mlichokifanya kwenye ngao pamoja na kwenye Champions League?
Baada ya kauli hiyo, rais akaendelea kusema kwamba tumesajili pia wachezaji wengine bora, kwa hiyo tunakiongezea nguvu kikosi chetu. Kwa hiyo ukija sasa hivi ukitaka kuzuia, yani usifungwe kama walivyokuwa wanafanya vita, tunazo option nyingine kutoka kwenye miguu ya Chama, option nyingine kutoka kwenye miguu ya Dube, ambao tukichangana na option zetu za kina Aziz, kina Pacome, kina Max, wewe utafungua tu. Hakuna duka litafungwa msimu huu Yanga tusipate bidhaa yetu. Bidhaa kubwa ni pointi 3, na hakuna duka litafungwa sisi tusipate hiyo bidhaa. Tutahakikisha tunakuja kwa ubora mkubwa, uwezo mkubwa, tuweze kupata matokeo mazuri. Kweli last season watu walikuwa hawaji kucheza na Yanga kwa ajili ya kushinda, walikuwa wanakuja kucheza na Yanga kwa ajili ya kupunguza idadi ya magoli.
Okay.
Ukifungwa 3, ukifungwa 2 inakuwa sherehe. Na msimu huu pia tumeiona kuna watu walikuwa kucheza na Yanga baada ya kufungwa 1 wakaandaa kitchen party cha kujipongeza kufunga goli 1 na Young Africans.
Yule yule.
Kwa hiyo tunafahamu kadri timu inavyozidi kuwa bora, timu inavyozidi kuwa kubwa, changamoto za timu ndogo kutaka kutokufungwa nyingi inakuwa kubwa. Lakini Kagera hawapo kwenye huo mstari wa timu ndogo. Wako kwenye mstari wa timu nzuri, timu kubwa. Timu ndogo iko hapa Dar es Salaam, na tulivyoishona moja ikafanya sherehe ya kusherehekea kufungwa moja bila. Kagera hawapo.
Unaposema kwamba ni timu ndogo ambayo mmeishona, wenyewe mechi mbili na magoli 7 na wamesema hawana mpango wa kushuka kileleni pale.
Mechi ya kwanza wamelalamika watu vibali hamna.
Okay.
Mechi ya pili wamelalamika watu vibali hamna. Hakuna ligi, ndio maana nikawaambia wenzako ligi haikuanza. Ndio maana hizo mechi haziwezi kuchambulika. Ligi ikija kuanza vizuri, pakitimia vizuri, kila mtu na wachezaji wake, ipo siku pale Mwenge watu wataomba msaada, wapiga debe waingie wawasaidie. Ipo siku pale Mwenge pale, ipo siku watu wataomba msaada kwa wapiga debe waingie pale waje kuwasaidia. Ngoja ligi ichanganye, kila mtu mchezaji wake aweze kumtumia, alafu mtakuja kuamini maneno yangu.
Walionao hawatoshi.
Ipo siku. Shaka, nimekwambia hizo timu unacheza na hiyo timu. Mmoja alalamika wachezaji 7 hamna, mwingine wachezaji 8 wamezuiwa. Kwa sisi ambao tunajua football tunaelewa. Tunaelewa vizuri. Na nawaambia Ligi inavyochanganya vizuri hapa. Ipo siku pale Mwenge pale kuna timu itaomba msaada wa wapiga debe waingie waokoe. Ipo siku.
Ndio maana nakuuliza wewe, unajua football ambao wako nao hawatoshi, sababu kuna mijitu kama Ateba ipo pale haijacheza bado.
Si tuliwaona kwa Mkapa shekhe?
Ateba ukumuona.
Tuliwaona kwa Mkapa. Wakapigwa moja wakaenda kufanya sherehe.
Striker la
Tuliwaona, yani sio watu wapya, ni watu wale wale, watu ambao tumeshawazoea.
Okay.
Kwa hiyo hakuna kipya hapo. Ligi inakwenda kuonekana ubora wake, na nyie wote mtapata content nyingi baada ya mechi ya Yanga na Kagera. Hapa katikati hapa mnalazimisha lazimisha, yani mnataka kuzungumzisha vitu vizuri, lakini haviingii kwenye trend kwa sababu hamna quality mnayoiona.
Naomba jiji
Mnakwenda kwenye mechi, yes, mnakwenda kwenye mechi. Wewe imagine watu wanamaliza mechi, kesho yake watu wanaamka na mjadala labda wa kujadili yuko wapi labda Baleke, yani Baleke achezi. Kuna ligi inaendelea, unaelewa, Boka haonekani, wachambuzi wanakosa content kwenye ligi toka ligi imeanza. Watu wanashuhudia piga ni kupige nyingi, magoli mengi yanakuwa ni ya vichwa vichwa tu, yani haeleweki eleweki. Kwa hiyo mmekosa content.
wanasema 5G kama inawanyemelea na wao.
Niwaambie ndugu zangu, mechi ya Yanga na Kagera mtapata vitu vingi vya kuandika na kuvichambua kwa sababu ubora utakwenda kuonekana siku hii.
Semaji, imekumbwa kwa namna moja yoyote Azam na Coastal Union kutokuwepo, kutotolewa, wametolewa kwenye mashindano ya kimataifa?
Mimi imeniuma sana kwa Coastal Union. Imeniuma sana kwa sababu no, ni ukweli kwa sababu Coastal wametolewa kwenye michuano hii wakiwa wamefungwa 3 away, wameshindwa kupata ushindi hapa nyumbani. Nafasi hii ya 4 mara zote imekuwa ikitupa changamoto. Azam huyu shida yake ni ya muda mrefu ambayo sio sisi, sio nyie, ni Mwenyezi Mungu pekee ndo anaweza kuwasaidia. Lakini hii nafasi ya 4 hii ambayo timu zinapambana tupeleke timu 4, ni Namungo peke yake nafikiri ndo aliweza kudumbukia kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo nafikiri kama taifa, na nani mwingine?
Biashara akashindwa kusafiri.
Na biashara ingia makundi?
Mara.
We, biashara kuingia makundi. Alicheza mechi moja hapa akashindwa kusafiri.
Akashindwa kusafiri, akafungiwa.
Mechi iliyofuatia akatolewa akafungiwa. Kwa hiyo hizi timu 4 zinazokwenda kule, tuanze kama taifa kuangalia sasa zinakwendaje kutuwakilisha. Ila kwa Azam Football Club nilisema siku hii, narudia kusema tena, unafiki usinipeleke motoni. Nimefurahi kweli kweli na nimesikia raha, na leo nimekutana na huyu bwana mdogo Ibwe hapa, nimemuuliza ilikuwaje, amekuwa mkali, sielewi.
Alikalikia
Amekuwa mkali kwa sababu walisafiri watu 60. Yaani imagine taifa limetuma watu 60, wameshindwa kuzuia goli wasifunge. Watu 60. Yaani watu 60 kwamba wangeweza kupanga vikosi hata vinne wakazuia goli moja tu wasifunge, wameshindwa. Lakini walivyokwenda siku wanasafiri walipiga picha karibia 1000.
akapost.
Aliyenyoa panki alionekana, aliyeweka super black alionekana. Kwenye kurudi wamerudi kama tunaenda kuzika. Yaani kimya. Nashangaa tu posta iliyofuatia mechi ya ligi.
Wewe umekutana naye tu hapa leo. Umekutana naye tu hapa leo.
Nimekutana naye hapa, msharudi.
Kwa hiyo ulikuwa hujui kama wamerudi?
Wallahi nilikuwa sijui kama msharudi. Na bwana msharudi, anambia tumerudi, kwa nini kuhusu nini? Ah basi, usitumie hasira kaka, tuendelee na maisha mengine.